Ndugu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mgeni wetu wa shughuli yetu hii ya leo, Daktari Samia Suluhu Hassan, Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania UVCCM, Comrade Kawaida, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Daktari Mabodi, Katibu wa Itikadi na Uenezi, Comrade Shaka Hamdu Shaka, wajumbe wa Kamati Kuu, makamu wenyeviti wa jumuiya zote tatu za Chama cha Mapinduzi, Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja, lakini na jirani yako wa Kaskazini kakaangu Ame, Mwenyekiti wa Chipukizi Taifa, waheshimiwa mawaziri mliopo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wa Serikali ya Mapinduzi, wakuu wa mikoa mkiongozwa na mkuu wa mkoa mwenyeji, wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, manaibu katibu wakuu wa jumuiya zote tatu mliopo, wenye viti na makatibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, vijana wote mlioshiriki matembezi na wale mlioshiriki shughuli ya leo, mabibi na mabwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana leo katika mkoa huu wa Kusini Unguja kuhitimisha shughuli hii muhimu ya matembezi maalum ya kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ndugu mwenyekiti, pia niwape hongera ndugu zangu wote mlioshiriki shughuli ya leo kwa kuvuka mkiwa buheri wa siha njema mwaka huu mpya wa 2023. Hongereni sana. Ndugu mwenyekiti na ndugu wanachama wote, tunafahamu tunaposherehekea kilele cha matembezi maalum ya Umoja wa Vijana kuadhimisha miaka hii 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ni lazima tutumie fursa hii kupeana shime kwa vijana ambao wametekeleza majukumu ya muhimu sana wakati wote wa matembezi haya, kutambua mambo ya msingi sana, moja likiwa mapinduzi yalishaasisiwa na kufanywa na wazee wetu. Kazi tulionayo sisi ni kujielekeza kwenye kuyaenzi kwa mfumo wa kuendeleza kuujenga uchumi wa nchi yetu, kujenga ustawi wa jamii yetu kama alivyosema naibu katibu mkuu Zanzibar, lakini na kufanya kazi kwa bidii. Haitakuwa na maana tukawa tunakutana kukumbuka historia yetu ya mapinduzi na kuwaenzi wazee wetu walioyatekeleza mapinduzi haya kwa ajili ya ustawi tulionao leo, bila kujielekeza kwenye kuweka msukumo wa kujenga nchi zetu hizi ili tufikie kwenye kiwango cha maendeleo yenye tija kubwa. Lakini ndugu mgeni rasmi, Ili kuendana na siasa za ushindani, ni lazima pia tukumbushane na hasa kuwakumbusha vijana wa Chama cha Mapinduzi kuwa ni lazima wao watambue wana wajibu wa kuwa walinzi wa chama hiki, kuwa watetezi wa chama hiki. Na kutetea sio kutetea kila kitu. Lazima wajikite katika kutafuta taarifa sahihi kwa haraka na kuzielezea kwa wananchi, kwa jamii, ili serikali za Chama cha Mapinduzi ziweze zionyeshe au yale yanayofanywa na serikali za Chama cha Mapinduzi yaonekane kwa umma na yajulikane kwa umma. Ndugu mgeni rasmi, la muhimu zaidi, na kwa sababu tumetoka kwenye uchaguzi mkuu, kwa sababu mimi nina dhamana ya kuwa mtendaji mkuu wa chama hiki, nitumie fursa hii kutoa wito ambao pia unaendana na maagizo kwa jumuiya zote tatu kwamba sasa tumekamilisha chaguzi. Moja ya kipaumbele cha kwanza cha jumuiya zote sasa iwe ni kuandaa mafunzo kwa viongozi wapya. Tumepata viongozi wazuri, viongozi walioanza kwa kuchapa kazi sana, lakini haitapendeza tukawaacha waelee wawe wanafanya tu. Ni lazima tuwajengee msingi wa wanachotakiwa kukifanya, na hicho kijielekeze kwenye itikadi yetu, lakini na sera za chama chetu, kwa kuanza na katiba, itikadi na miongozo ya chama chetu, ili wajue wanatakiwa kufanya nini katika kipindi chao chote cha uongozi cha miaka 5 ijayo. Lakini ndugu mwenyekiti, nikihitimisha bila kusema haya sitakuwa nimejitendea haki mwenyewe na dhamana ulionipatia au ulionikabidhi ya kuwa msaidizi wako mkuu kwenye utendaji wa chama chetu nchini. Ndugu mwenyekiti, nitumie fursa hii pia kukupongeza sana kwa uamuzi wako wa kufungua mikutano ya hadhara nchini. Chama cha Mapinduzi kimefurahishwa sana na uamuzi wako wa kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa. Kwetu sisi Chama cha Mapinduzi, hiyo ni fursa muhimu na kubwa sana, kwani tunakwenda sasa kuitumia kuelezea umma kile ambacho serikali zetu zinakifanya katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Nikuhakikishie mwenyekiti wetu wa chama na mgeni rasmi, hiyo fursa wala usiwe na wasiwasi nayo. Tupo vijana, tupo makamanda wako, tupo wasaidizi wako ambao tuko timamu. Tunakuhakikishia tutaitumia ipasavyo kuhakikisha tunapeleka kwa umma kile ambacho tunakifanya kupitia serikali mnazoziongoza wewe, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Rais Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi tukuahidi tu katika kutekeleza hilo la mikutano, tutafuata sheria, taratibu na miongozo yote iliyowekwa na serikali kwa ajili ya sisi kutekeleza uendeshaji wa mikutano yetu ya hadhara. Ndugu mwenyekiti, lakini pia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunakupongeza kwa uamuzi wako wa kuunda Kikosi kazi cha kufanya mapitio ya jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini. Eneo hili ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2020-2025, kwani tumeahidi kuhakikisha haki za raia wetu zinalindwa na asitokee mtu kumwonea mtu mwingine. Hivyo tunakupongeza kwa mabadiliko hayo, kwa uamuzi wako, kwa msukumo wako na kutengeneza timu ya kwenda kufanya uchambuzi ili kukushauri namna bora ya kuendeleza na kujenga mfumo imara wa utoaji haki nchini. Hongera sana Mheshimiwa Rais, na mimi nikuhakikishie kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tuko timamu kuhakikisha yote unayoendelea kuyafanya, yakiwemo yale uliopewa kibali na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ya kufanya mabadiliko ili kuimarisha serikali unayoiongoza. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie tupo na wewe, tutaendelea kuisimamia, kukulinda na kuhakikisha tunakusemea pale popote panapohitaji kukusemea. Tunayasemea yale mnayotekeleza ndani ya serikali zetu, kwa sababu ni wajibu wetu, kwa sababu ni sehemu pia ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Kwa hayo machache, kama ni kweli machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nitumie fursa hii kumkaribisha mwenyekiti. Najua sio utamaduni wa kawaida, wengi walitegemea katibu mkuu angehitimisha amkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini mwenye shughuli hii ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania, na mimi natumia nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa Umoja wa Vijana.